Habari mabibi na mabwana, karibuni sana katika chaneli yangu. Leo nitaenda kuongelea kuhusu Airbnb kama njia ya kuwezesha kupata kipato cha ziada. Nitaongelea Airbnb ni nini na inafanyaje kazi na unawezaje kupata kipato. Na nitashare uzoefu wangu wa kufanya hii biashara. Kwa hiyo kaa nami mpaka mwisho wa video hii. Sasa maisha yamekuwa magumu sana kwa sababu mbalimbali, mfumuko wa bei ni mkubwa, upatikanaji wa bidhaa umekuwa ni adimu. Watu wamekuwa yani wakiumiza vichwa sana jinsi gani wasukume maisha. Unapita barabarani huko unakutana na mtu anaongea peke yake, unafikiri amekuwa kichaa, kumbe ni ugumu wa maisha. Kwa hiyo ili maisha yaweze kuwa marahisi, lazima mtu ufikirie njia mbalimbali za kukuongezea kipato. Na uzuri ni kwamba kuna njia nyingi ambazo ziko proven kwamba zinaweza kukupa kipato cha ziada au hata ikawa ndo njia yako muhimu ya kupatia kipato. Kwa hiyo Airbnb ni mojawapo ya hizo njia ambazo zinaweza zika au biashara ambayo inaweza ikakupa kipato cha nyongeza. Sasa Airbnb ni nini? Airbnb ni soko la mtandao linalowakutanisha watu wanaotaka kupangisha nyumba zao na watu wanaotafuta malazi haswa ya muda mfupi. Kwa hiyo kuna watu wawili hapo, yule mwenye nyumba yake au chumba chake ambacho anataka kukipangisha na wale ambao wanatafuta malazi. Labda mtu amesafiri kwa ajili ya kikazi au amesafiri tu kwa ajili ya shughuli nyingine zozote zile, anatafuta sehemu ya kukaa. Alafu kuna huyu mtu mwingine upande wa pili, kuna huyu mtu mwingine ambaye ana nyumba au chumba ambacho anatamani apangishe ili apate hela ya ziada. Kwa hivyo hili soko la Airbnb ambalo ni la mtandaoni linafanya haya mambo kufanikiwa. Kwa hiyo kwenye Airbnb yule mwenye nyumba yake ambaye anataka kupangisha anaitwa host. Na host sio lazima eti huwe unamiliki nyumba, unaweza ukawa tu umepanga una chumba cha ziada ambacho haukitumii, unataka ukipange, na wewe pia unaweza ukafanya hii biashara. Kwa hiyo na yule ambaye anatafuta malazi anaitwa guest. Kwa hiyo Airbnb inawapa urahisi wenye nyumba ambao ndio host kujipatia kipato kwa kupangisha nyumba zao. Na wageni mara nyingi wanaona Airbnb ni rahisi na wanajisikia wako nyumbani zaidi kushinda wakikaa hotelini. Ndio maana baadhi ya watu wanapendelea zaidi kukaa kwenye Airbnb zaidi ya kukaa kwenye hoteli. Hili soko lilianzishwa huko Marekani 2008 na Tanzania lilianza kutumika tangu 2011. Utashangaa lilianza tangu 2011 lakini bado kuna watu kibao hawajui hata kama kuna kitu kinaitwa Airbnb. Kwa hiyo video ya siku ya leo lengo ni kuhakikisha kwamba watu wengi wanaifahamu hii biashara ili waweze kuichukua hii fursa. Kwa hiyo unawezaje kujiunga na Airbnb? Kwa hiyo ili kujiunga lazima ufungue account aidha kama host au guest, na kufungua account ni bure kabisa. Kwa hiyo yamkini wewe unataka kujiunga na BNB lakini kama tu guest, yani ili ukisafiri upate sehemu ya kulala. Lakini kuna mwingine atapenda aitumie Airbnb kama njia ya kumpatia kipato, na ndio lengo hasa la mada yangu hii ya leo. Kwa hiyo kufungua akaunti, ingia kwenye website yao kupitia www.airbnb.com na ufuate maelekezo. Ni rahisi kabisa jinsi ya kufungua akaunti. Na kujiunga kama host, itabidi uandae profaili yako ambayo inajumuisha jina lako kamili, namba zako za simu, email address, akaunti ya bank, kwa sababu ndio njia watakayoitumia kukuingizia pesa zako. Kumbuka mteja hakulipi wewe moja kwa moja, anailipa hiyo kampuni ya Airbnb, alafu Airbnb ndio inakulipa wewe.
Lakini pia profaili yako inajumuisha anwani yako, unaishi wapi, na pia utatakiwa kuupload kitambulisho chako cha serikali. Inaweza ikawa ni passport au inaweza ikawa kitambulisho cha NIDA na kadhalika na kadhalika. Lakini pia utahitaji uweke maelezo kidogo kuhusu wewe. Yaani wageni wangependa wakufahamu kidogo, yaani wangependa kumfahamu hosti wao ni nani. Kwa hiyo unaweza ukasema labda mimi ni mwalimu, nimeolewa na watoto watano, nakaa kwenye nyumba kubwa yenye vyumba vinne, lakini na kimoja ambacho sikitumii, kwa hiyo ningependa wageni waweze kukitumia. Ninapenda hobi hizi, labda napenda kuangalia movie, wageni wakija nitapenda kuangalia nao movie, au ninapenda labda ni mtu ambaye napenda labda whatever kitu gani kingine ambacho unapenda unaweza ukakisema pale and then wageni waweze kukufahamu walau kwa kifupi. Alafu baada ya kuandaa profaili yako sasa itabidi ufanye listing. Listing ni kusajili hiyo nyumba yako au hicho chumba chako. Kwa hiyo utatakiwa uchukue picha ya nyumba au chumba unachotaka kukipangisha. Kwa hiyo inabidi uhakikishe kwamba umechukua picha nzuri za jinsi chumba chako kinavyofanana kwa ndani, unaona eh? Na pia hata mazingira ya nje ya nyumba yako yanafananaje. Kumbuka inabidi uchukue picha zenye quality kwa sababu hii biashara nayo ni competition. Yamkini kwenye eneo lako hilo kuna watu wengi wanafanya Airbnb. Kwa hiyo ni vizuri ukachukua picha zenye quality. Kwa hiyo hizi zitawekwa kwenye, kuna eneo lake kwenye mfumo wa Airbnb ambapo utaziweka. Lakini pia itabidi uelezee ni nyumba ya aina gani. Kwa mfano unaweza ukasema hii ni nyumba ya vyumba vinne, unaona eh, lakini labda kinachopangishwa ni chumba kimoja tu, na hicho chumba kimoja labda kina uwezo wa kupokea idadi ya labda una uwezo wa kupokea idadi ya wageni wawili au watatu. Huwezi ukasema una uwezo wa kupokea idadi ya wageni wawili na wakati labda kwenye chumba chako umeweka kitanda ambacho ni single, haitawezekana. Lakini pia inabidi uelezee nyumba yako iko wapi na iko karibu na nini. Kwa mfano unaweza ukasema nyumba yangu iko katika manispaa ya jiji la Arusha na ipo karibu na labda na hoteli mbalimbali, baa mbalimbali, supermarkets mbalimbali, ili umvutie mgeni. Lakini pia ni lazima uelezee huduma ambazo utatoa, kwa Kiingereza wanasema amenities. Kwa hiyo kwa mfano kama utatoa breakfast asubuhi, utaandika unatoa breakfast. Lakini mimi nimesema na mimi nimefanya hii biashara, lakini sikuwa natoa chai ya asubuhi. Kama kuna TV, mimi sikuweka TV chumbani, kwa hivyo TV ilikuwa sebuleni tu, mgeni alikuwa akitaka kuangalia atakuja sebuleni ataangalia. Amenity nyingine inaweza ikawa labda ni jiko. Je, wataruhusiwa labda kutumia jiko? Unaweza ukasema ndio au hapana, whatever. Je, utatoa mataulo? Mimi sikuwa natoa mataulo, lakini pia inabidi uelezee mgeni atafikaje. Labda utamfata mgeni kituoni au mgeni atafikafikaje nyumbani kwako. Kwa nchi za wenzetu utakuta ukishafanya booking unatumiwa number codes fulani na address, unajipeleka nyumbani mwenyewe, lakini huku kwetu ni ngumu kidogo. Lakini pia itabidi uandike sheria za nyumba. Kuna sehemu kwenye mfumo ambapo inabidi uandike sheria za nyumba. Unaweza ukasema mimi sina sheria zozote, mgeni akija ataweza akaishi anavyotaka yeye, au unaweza ukaandika ukasema mimi hapana, kwa kweli mgeni akija labda mimi si, kwanza labda checking time na saa fulani, check out time saa fulani, sitaki mgeni anayevuta sigara, sitaki mgeni ambaye atapiga mziki kwa nguvu, yani hivyo. Lakini pia inabidi uandike mwongozo wa kuahirisha booking au kwa Kiingereza tunasema cancellation booking. Kwa mfano mteja amefanya booking, kwa sababu kumbuka wanafanya booking well in advance kabla hawajafika kwako, ikatokea huyu mteja ameahirisha, je, wewe ungependa nini kifanyike?
Kwa hiyo labda unaweza ukasema, ah, mimi mteja hata akiahirisha ni sawa tu, sitamchaji, yani sitataka nilipwe. Au utasema hapana, mimi mteja akiahirisha lazima nilipwe vile vile ambavyo nilipaswa kulipwa. Kwa hiyo utakachokiandika ndicho Airbnb watafanya. Lakini pia kuna eneo lingine la kuweka bei. Je, wewe utakuwa unachaji kiasi gani kwa usiku mmoja? Kwa hiyo bei unajiamulia wewe mwenyewe, lakini lazima iandikwe pale ili mtu akiingia kwenye mfumo wa Airbnb aone kabisa kwamba akichagua nyumba yako atatakiwa kulipa kiasi gani kwa usiku mmoja. Na usiweke bei ambayo ni kubwa sana kushinda hata hoteli ambazo zinakuzunguka eneo hilo, maana sasa watu wanakuja Airbnb kwa sababu wanaona ina unafuu. Au basi ukiweka bei, weka bei inayoendana na thamani ambayo unaitoa. Kwa mimi nilikuwa na chaji mwanzoni, nilianza kuchaji $10, baadaye nikapandisha mpaka $15 kwa usiku. Lakini ni kwa sababu nilikuwa sitoi kitu chochote, nilikuwa sitoi chai asubuhi zaidi ya lile shuka la 6,000 ambalo nilitandika pale kitandani, nikaweka na kamto pale, basi hakuna kitu kingine chochote ambacho nilikuwa ninatoa. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona mteja akinilipa $10 mpaka 15 zinanitosha. Lakini pia lazima uandike upatikanaji wa nyumba au tunaita availability. Kwa hiyo hapa itabidi uingie kwenye kalenda. Kuna sehemu kwenye mfumo, kuna kalenda ambako utakuwa unajaza tarehe. Kwa mfano tarehe ambazo unajua kabisa sitaki kuwa na mgeni kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yako inabidi uziblock. Kwa hiyo kama ukiziblock, mtu hawezi kubook nyumba yako. Kwa hiyo na ndicho kitu ambacho mimi nakipenda sana kuhusiana na Airbnb, una control kila kitu. Una uwezo wa kusema ah, wiki hii napokea mgeni au sitaki kupokea mgeni. Kama hutaki kupokea mgeni, unaingia tu kwenye mfumo, una block hizo tarehe ambazo hujisikii kupokea mgeni. Nakumbuka kama utasahau kublock tarehe alafu mteja akabook na ukawa una tabia ya kucancel cancel, Airbnb watakufungia kwa sababu sasa utakuwa hauko reliable. Aya. Lakini pia mgeni ataweza kukuandikia message kupitia Airbnb kabla hajabook au hata akiwa tayari amesha book, na akiandika hiyo message una uwezo wa kuiona kwenye mfumo, lakini pia itaingia kwenye email yako, lakini pia itaingia kwenye simu yako ya mkononi. Kwa hiyo ka message tu kanaingia boom, mtu fulani amebook kwako kwa usiku 3 na amelipa kiasi hiki cha pesa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Na naipenda hii biashara kwa sababu yani hauumizi kichwa. Imagine wewe unakaa tu ka message kaingia kwenye simu kwamba kuna mgeni anakuja Jumatatu. So hujatumia effort yoyote. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema ni biashara nzuri. Lakini pia una uwezo wa kumkataa mteja. Mteja anaweza akabook ukasema mimi kwa jinsi nilivyosoma message ya huyu mteja mimi sitaki kumpokea. Au hata unaweza ukasema tu labda wewe unapenda labda kulaza wanawake tu, alafu hiyo siku ikatokea ni mwanaume amebook, unaweza ukakataa. Lakini pia mfumo unaweka kumbukumbu ya booking zote unazopata na malipo ambayo yameshafanyika. Kwa hiyo yani inakuwa kama statement ya benki. Utaona kwamba siku fulani mtu fulani mwenye jina hili alikuja akakaa kwako siku 3 na ulilipwa kiasi hiki. Kwa hiyo rekodi zote zitakuwa zimehifadhiwa na una uwezo wa kuziona saa yoyote ile unayotaka. Lakini pia Airbnb wana customer support masaa 24 ambao ni nzuri sana. Ikitokea umepata tatizo lolote lile, saa yoyote ile, unaingia tu kwenye mfumo unaandika meseji yako. Ndani ya dakika 1 wameshakujibu. Kwa hiyo hii ni sababu nyingine ambayo ninaipenda hii biashara.
Lakini pia wana service fee ya 3%. Sababu kumbuka wewe unafanya hii biashara utaingiza kipato, lakini pia na hii kampuni nayo inahitaji kuingiza kipato. Kwa hiyo kila mgeni ambaye utampata, kila ambacho atalipa huyo mgeni, wao Airbnb wanakata 3%. Kwa hiyo wewe utalipwa kile ambacho kimebaki. Lakini pia baada ya mgeni kukaa kwako, akiondoka, akipenda anaweza kukuandikia review. Sijui review kwa Kiswahili ni nini, lakini anaweza kukuandikia review kuelezea experience yake ya kukaa na wewe. Na hata pia wewe pia kama host una uwezo wa kumwandikia review pia kuhusiana na huyo mgeni. Na review zako zitakaa kwenye ile profile, zitaonekana kwenye ile profile ambayo tumeiona hapo awali. Na hizi review ni za muhimu sana, na saa nyingine ni vizuri kama mteja akija kwako uweze kumkumbusha, akiondoka tu mkumbushe, jamani, naomba uniandikie review, kwa sababu hizi review zitakusaidia kupata wateja wengi zaidi, kwa sababu ndio wataziona, watazisoma, watasema huyu host inaonekana anapata review nzuri sana, ngoja ni book naye. Sasa nataka niwaonyeshe mifano halisi sasa, kwa sababu nimesema na mimi nimeifanya hii biashara kwa muda mrefu kiasi. Kwa hiyo profile inaonekana kama hivi. Utaona inaonyesha jina lako, itaonyesha review ambazo umeandikiwa na wageni. Kwa mfano mimi kuna wageni 11 waliniandikia review, wengine hawakuniandikia. Na kwa wastani nina nyota 4.6, sio mbaya kwa sababu maximum ya nyota ni 5. Kwa hiyo nafikiri nilikuwa nafanya vizuri. So hii ni profile yako, na ukiingia Airbnb profile ya nani itaonekana hivi, ya host wako itaonekana hivi. Na kama nilivyosema hapo awali, mwanzoni nilianza kuchaji $10 kwa usiku, lakini baadaye nikapandisha kwa $15. Kwa hiyo kwa mfano huyu mteja huyu aliingia, alikaa siku 2, nikapata $29.10, kwa sababu Airbnb washachukua chao ile 3%. Kwa sio mbaya, imagine siku 2 nimepata hizo dola karibu 30, sio hela ndogo, wakati hicho chumba kilikuwa kinakaa tu kinajaa vumbi tu. Nakumbuka wageni sio kero hata kidogo. Wageni walio wengi ni watalii. Kwanza mimi nilikuwa napata watu ambao wanatoka Ulaya au Marekani. Yaani 99% ya wageni wangu mimi ni wa kutoka Ulaya au Marekani. Na hawa ni watalii, kwa hivyo unakuta wanaondoka asubuhi sana kwenda kuzurura huko, wanarudi jioni usiku wamechoka, wanataka tu kulala. Kwa hiyo hata yani hawakubugu huko ndani ya nyumba. Haya. Nilisema kwamba wakifanya booking ikiwa confirmed au hata saa nyingine ikiwa haija confirmed, kama mtu ana swali kwanza kabla afanye booking, utapata email au message itaingia kwenye simu yako. Kwa hiyo inafanana hivi, kwa email inafanana hivi. Kwa hiyo hii ni mifano ya reservations ambazo nimewahi kuzipata. Hizi ni baadhi tu. Kwa hiyo utaona kwa mfano huyu hapa kipindi hicho wakati nalipisha $10 alikuja nikapata $9.7. Huyu nikapata $29. Huyu hapa akakaa nikapata $19. Huyu nikapata $53. Huyu nikapata $29. Huyu mwingine tena nikapata $29. Huyu mwingine nikapata $58. Huyu mwingine nikapata $29. Kwa hiyo utaona yani ni hela nyingi. Yani nilikuwa napata wageni wengi kusema la ukweli. Yani mpaka saa nyingine nilikuwa inabidi tu niende kwenye kalenda ni block siku, kwa sababu nilikuwa nasafiri sana kikazi na nilikuwa sipendi kuanza ku cancel booking za wateja. Lakini ni kitu ambacho kinanipa pesa.
Kwa nakutia moyo, kama una chumba kimekaa kiholela holela nyumbani, kisafishe uweke wageni. Maisha yamekuwa magumu sana sasa hivi, lazima akili zichemke ili uweze kuishi, na hii ni fursa, ishikilie. Lakini hakuna kizuri kisichokuwa na changamoto. Nitapenda kuelezea changamoto ambazo mimi niliziona wakati nafanya hii biashara. Changamoto mojawapo ni wageni kutolipa wanapoongeza siku nje ya mfumo. Kama nilivyosema hapo awali, wateja wanawalipa moja kwa moja kampuni, alafu kampuni inakulipa wewe. Na kumbuka wanalipa well in advance kabla hata hawajafika nyumbani kwako. Yaani wewe unapowapokea pale nyumbani kwako tayari walishalipa. Kwa hiyo mimi kwa uzoefu wangu kuna mteja mmoja ambaye nilimpata, alikuwa anatokea Afrika Kusini na alikuwa ni mweusi. Huyu alikuwa amelipa kukaa na mimi wiki moja. Kwa ile wiki moja ilivyoisha, akaniambia naomba kuongeza wiki nyingine, lakini sitaki kulipa kwenye mfumo, nitaomba nikulipe wewe direct. Basi mimi nikaona ni jambo jema, nikamwambia basi sawa. Huyu mgeni akakaa wiki nyingine hiyo nzima, na siku ya kuondoka akaondoka, hakunilipa. Kwa hiyo nilipoteza pesa. Na ubaya ni kwamba hiki nisingeweza kukiripoti Airbnb kwa sababu yani ina maana tulibypass mfumo, yani ni kitu ambacho nisingeweza kuripoti. Lakini pamoja na kwamba ni changamoto, kuna jinsi ambavyo unaweza kuitatua. Mgeni akikwambia hivyo kwamba naomba nikulipe wewe direct baada ya zile siku zake za kulipia kwenye mfumo kuisha, labda ikatokea akakwambia hivyo, mwambie tu kwamba hapana, mimi wageni wangu wote napenda wao wameshalipia kwenye mfumo. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kubaki, tafadhali lipa kwenye mfumo. Changamoto nyingine naona labda changamoto nyingine labda ni lugha, kwa sababu mfumo umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na wageni ambao utawapata wengi wao ni wazungu. Kwa hiyo kama huwezi kuongea Kiingereza hata kidogo, labda itakuwa ni changamoto. Hutakiwi kujua Kiingereza kizuri sana, hata Kiingereza kadogodogo tu ambako mtaweza kuelewana, au hata akikutumia message unaweza kuelewa nini amesema, basi wewe unaweza kufanya hii biashara. Changamoto nyingine labda inaweza ikawa usalama, lakini labda ukifikiri labda mgeni wewe unamlaza mtu ambaye hujamzoea sana nyumbani kwako, labda anaweza akakufanyia kitu kibaya. Lakini mimi kwa uzoefu ambao nimekuwa nao nikifanya hii biashara, kwa kweli haijawahi kunitokea kitu kama hiko, labda nikajihisi siko salama. Hapana. Na uzuri ni kwamba kama una wasiwasi wa hivyo, kwenye mfumo kuna sehemu ya kuandika kwamba kabla mgeni hajalipia awe amewasilisha kitambulisho chake, either ni passport au labda pamoja na anwani ya makazi ambayo imekuwa verified. Kwa hiyo unakuta ukiweka hivyo, mteja anakuwa anaona kwamba kumbe siwezi kubuku na host huyu mpaka ni submit hivi vitu, na hivyo vitu anavisubmit kwenye kampuni. Kwa hiyo by the time wewe unampokea nyumbani kwako, hizo dokumenti zote tayari kampuni wanazo. Kwa hiyo chochote kikitokea, yani una jinsi ya kumshika. Lakini hata hivyo pia, kabla hujamkubali mgeni, soma reviews zake, kama alishawahi kukaa sehemu nyingine, soma mahost wengine wamesema nini kuhusiana na huyu mgeni. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini mimi naweza kuzisema ni changamoto ndogo sana ambazo unaweza ukaziepuka. So kama haujawahi kuifanya hii biashara, jaribu kuifanya. Yaani jaribu kuifanya. Kujaribu ni bora zaidi kushinda kujuta kwamba wewe huwa unaisikia tu kupita kwa watu wengine. Sasa mimi ninakwambia, na hii sio nadharia, ni kitu ambacho nimekifanya na nikiona kina nilipa. Okay, nimefikia mwisho wa mada hii. Kama utakuwa na swali lolote lile, usisite kuniuliza. Andika kwenye comment section hapo swali lako na mimi nitakujibu.
Na pia kama hauja subscribe kwenye chaneli yangu, tafadhali naomba ufanye hivyo, na lakini pia nawashukuru wale wote ambao tayari wamesha subscribe. Subscribe kwa sababu kwenye hii channel nitakuwa naweka mambo mengi ambayo ni mazuri, kwa hiyo usikose huu uhondo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.